Jamaa anamwona mpenzi wake wa kwanza, amsemeshi kitu chochote. Anaondoka kimya kimya, anamwacha Lea anaangalia bahari. William anajiambia sitaki kuonana na huyu shetani tena. Ghafla mbele yake anamuona ex wake Lea ameharibikiwa na gari. Anajaribu kusimamisha gari, William anampigia honi, anampita. Anakumbuka ukatili aliotendewa na Lea miaka 7 iliyopita. Lea anajaribu kumpigia fundi wake, fundi wake hapatikani. Nafsi inamsuta William, anaamua kugeuza gari, anakuja kumsaidia Lea. William hakutaka kumwacha mwanamke ateseke hapa peke yake, anashuka kwenye gari. Lea hakuamini kuona William amerudi. Waliangaliana kwa sekunde kadhaa bila kusema chochote. William alitekenya tekenya gari ya Lea akagundua kwamba betri imeharibika. William akarudi kwenye gari yake. William, naomba nisaidie kutengeneza gari. Kwa nini hujanisalimia? Kwa nini hata hujaniuliza unaendeleaje na maisha? Kwa nini? Baada ya dakika kadhaa William akarudi tena akatengeneza gari ya ex wake. Ex wake akamshukuru, kila mtu akaenda njia yake. Walivyoachana miaka 7 iliyopita, William alikuja hapa kijijini kwa ajili ya kuwa mfanyabiashara mdogo mdogo. William alikuwa anawauzia wavuvi bidhaa mbalimbali. William alikuwa na tabia ya kuwa mind kichizi wateja waliokuwa wananunua bidhaa sehemu nyingine. Ondokeni hapa wanafiki wakubwa nyie, leo siwauzii kitu chochote. Kanunueni huko huko mnakonunuaga. William ana hasira sana. Kuna muda huwa anamkasirikia hadi mama yake huwa ampokelei simu. Mama yake alimpigia simu kama zote, William hakupokea. Mama yake alienda hospitali akaambiwa na daktari kuwa ana kansa ya utumbo. Mama, siku nyingine unakuja na mwanao hapa, ni hatari kuja peke yako. William anijali baba. Nilimwambia asinipigie simu, anipigie simu atakapokufa nitaandaa mazishi yake. Wewe William una akili kweli? Mtu aliyekufa atakupigiaje simu sasa? Daisy alijaribu kumshawishi William apatane na mama yake, lakini William alikataa katakata. Haiwezekani mamangu ameolewa na baba wa rafiki yangu. Tena kibaya zaidi ameolewa naye wiki moja baada ya dadangu kufariki. Lea alikuja kwenye hii baa kwa ajili ya kupata mbili tatu akakutana na mamake William. William alivyoingia kwenye hii baa akakutana na Lea na mama yake, akakasirika akaondoka. Baadaye akarudi. William alikaa meza ya pembeni akaendelea kunywa kinywaji akiwa amenuna hatari. Lea akamfuata. Naondoka, kunywa hiyo mipombe kwa raha zako. Kwa nini William anamchukia Lea kiasi hiki? Itaendelea hapo chini. Kabla hujaondoka hapo chini kuna movie ya huyu mshikaji ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujijua. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usilike, usishare, usicomment, usubscribe. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya.